Naam, ndugu zangu wana UKUU wa Mwafrika pamoja na IBM Channel. Tunarudi kidogo nyumbani Afrika ambako ndio tumekuwa tuko bize kuangalia mgogoro ule ulioko pale kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Sasa tunarudi hapa nyumbani tuje tumwangalie mwamba huyu Captain Ibrahim Traore ambaye kimsingi tunamuita ni Simba wa Afrika, kijana mwenye umri wa miaka 38 lakini ambaye amebeba ndani yake roho zile za wazee wetu zile, wakina mzee Julius Kambarage Nyerere, wakina Colonel Muammar Gaddafi, wakina Kwame Osagyefo Nkrumah, wakina wengi, wakina Ahmed Sekou Toure, walikuwepo wengi waliokuwa wanataka Afrika ianze kujitegemea sasa yenyewe bila kutegemea watu wengine wa nje au bila kutegemea misaada kutoka nje, tujitegemee wenyewe kama mataifa mengine yalivyo. Tukiongea hivi hatuongei kuwa Afrika tuondokane kabisa kabisa na tusiwe na ushirika na watu wa Ulaya au Marekani au mataifa yale ambayo no, lakini tunachokiongea ni kuwa tujitegemee sasa ili tufanye biashara. Ndicho ambacho Captain Ibrahim Traore alichokuwa anakiongea na amekuwa kidumu kukiongea siku zote, kuwa tunahitaji washirika na sio wanyonyaji. Tunahitaji watu tutakaofanya nao biashara, sio watu wanaojifanya wawekezaji, lakini kumbe wamekuja kutunyonya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anakiongea, lakini habari kubwa ni kuwa Ibrahim Traore ametuma ujumbe mzito kwa Donald Trump, rais wa Marekani, kwamba Afrika sio uwanja wenu wa michezo ya kibeberu wa kutuchezea. Hili limetokana na nini? Naomba hapa kwanza nikuambie, alafu ndipo niendelee kuchambua. Unajua hii inatupa raha sana, maana Afrika ilikuwa inaonekana ni uwanja wa michezo au tunaita shamba la bibi, ambalo kila mtu anakuja tu anajichotea rasilimali na kila mtu anaweza kaongea tu vyovyote vile. Na mnakumbuka kipindi cha utawala wa Donald Trump awamu ya kwanza kabisa, wakati ameingia Marekani, alikuwa anaongea anasema kuwa Afrika inanuka rushwa kama shimo, amini choo cha shimo. Nafikiri mnajuaga vyoo vya shimo vinavyonuka, tofauti na hivi vya kuflash, kwa sababu najua tayari maji yanayokuwepo pale kwenye kile choo basi huwa yanakata ile harufu kama kikifanyiwa usafi vizuri. Lakini sasa choo cha shimo, there is no way. Ndio maana Donald Trump akasema hivyo, na niliwahi kuongea hapa kwa matusi ya Donald Trump yatupe hasira ya kutaka kupambana. Unajua mtu anapokutukana maana yake amekupa hasira ili uweze kupambana zaidi. Lakini sasa kama tutachukulia kuwa Donald Trump ni mbaguzi, alafu bila sisi kuweza kupambana hatutaweza kutoka hapo, ndio matokeo yake. Okay, inakuwaje? Inadaiwa kuwa serikali ya Marekani inaripotiwa kutangaza mkutano wa kilele huko Marekani kuwaalika marais wote wa Afrika wakiwemo viongozi wa Sahel kwa makubaliano ambayo hayakutajwa. Mkutano huo umepangwa kufanyika tarehe 7 Agosti, yani mwezi wa 8 2026. Wanakuaga wanaalika viongozi wa Afrika. Kama unavyojua huko wanatuambia sisi wa Afrika ni masikini, lakini bado hawaachi kuita viongozi wetu wakae nao, wazungumze nao, alafu wapate rasilimali kutoka Afrika. Na viongozi wetu wa Afrika wakienda huko, matokeo yake sasa yanakuwa yani, nadhani unaelewa nikikwambia hivyo. Kwa hiyo huu mkutano ni mkutano ambao wamepanga au Marekani imepanga kuwa na mkutano, ni mkutano ambao utafanyika tarehe 7 mwezi huu ambao ni mwezi wa nane mwaka huu 2026. Lakini sasa ndipo inapokuja hapa sasa kauli ya Ibrahim Traore wa Burkina Faso mwenye umri wa miaka 38 amejibu mara moja kwa kutangaza rasmi kwamba watakuwa pia na wao na mkutano wa kilele huko Burkina Faso Ouagadougou mnamo tarehe 7 Julai. Maana huu mkutano wa Donald Trump wenyewe ni wa mwezi wa 8, lakini huu wa Ibrahim Traore ametangaza mwezi wa 7, amesema watakuwa na mkutano wa kilele unaodaiwa kuwa ni mwezi mmoja kabla ya ule mkutano ambao Donald Trump ameutangaza kwamba marais wote wa mataifa ya wazungu, yani Ibrahim Traore anasema marais wote wa mataifa ya wazungu wanatarajiwa na wao wawepo kwenye huu mkutano wa Burkina Faso utakaokuwa Mwezi wa 7. Yeye ametangaza tarehe 7 mwezi wa 7 na wajitokeze, akiwemo pia Donald Trump naye amealikwa kwenye mkutano wa ukanda wa Sahel pale Ouagadougou. Sasa kwa maana kuwa kama Donald Trump hataweza kufika kwenye huu mkutano, asitegemee viongozi wa ukanda wa Sahel kuwa wao wataweza kwenda kwenye mkutano wake, asitegemee hilo. Kwa ndo Ibrahim Traore huyu ndugu zanguni ambaye ameongea amesema kama Donald Trump atashindwa kufika kwenye mkutano, asitegemee pia viongozi wa Sahel watafika kwenye mkutano wake huo aliouandaa huko Marekani ambao utakuwa tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa wao watafanya mkutano huu wa kilele utakuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Na wamealika na mataifa ya wazungu. Na kitu alichokiongea, ujumbe wa Traore upo wazi: sisi sio sehemu ya michezo yenu mliozoea kutuchezea. Ukihitaji kumwona daktari, wewe ndiye unayetembelea hospitali na si vinginevyo, kwa kauli ambayo sasa huyu Ibrahim Traore ameiongea. Ndugu zanguni, kama mnavyojua au kama mnavyoelewa kuwa wa Afrika ama viongozi wa Afrika uwaga ni watu ambao wakialikwa kwenye hii mikutano hii ambayo huwa inafanyika kwenye mataifa ya Marekani, huwa wanaalikwa kwenye mikutano ya mataifa ya Ulaya, huwa wanaalikwa kwenye mikutano ya Urusi inayofanyika Urusi huko, huwa wanaalikwa kwenye mikutano ya mataifa yanayofanyika Asia. Kote huko huwa wanaenda, labda kama China hivi utasikia viongozi wa Afrika wako huko, wameenda huko China. Okay, tunakumbuka kipindi ambacho Donald Trump alikuwa anaapishwa kama rais wa Marekani wa sasa. Kipindi ambacho anaapishwa hakualika viongozi wa Afrika kwa sababu alisema Waafrika ndo hivyo tena. Unajua Donald Trump ni mtu mwenye dharau, ndio asili yake. Kwa hakualika kabisa viongozi wa Afrika, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida na hali ya kushangaza alimwalika Captain Ibrahim Traore, ambapo Ibrahim Traore alikataa ule mwaliko, akasema mimi hapana, mimi siji huko kwa sababu nina mambo mengi ya kuyashughulikia katika taifa langu, na mambo haya nayoyashughulikia huku ni muhimu zaidi kuliko hiyo safari ya kuja huko Marekani. Fikiri Ibrahim Traore alikuwa anawajua na waelewa vizuri sana wazungu namna walivyo, wanaweza wakakualika alafu matokeo yake ni nini? Kwa sababu wewe uliyenitangaza mimi ni adui yako, leo unanialika kwako, yaani kuna nini hasa ambacho unataka kukifanya au kwa nini unipe huu mwaliko? Ndio maana ndugu zangu, nimedumu kusema Ibrahim Traore ni alama ya sisi watu weusi kujivunia na kujivuna kabisa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vile ambavyo anatuheshimisha watu weusi, hasa katika muktadha huu wa uzalendo, kwanza kujitambua sisi kama watu weusi, kwa sababu ukumbuke watu weusi namna ambavyo ukoloni umetuvuruga na ukoloni ulivyotuharibu, akili zetu zimeharibika kiasi kwamba hatujivunii historia yetu, tunaionea aibu historia yetu, tunauonea aibu Uafrika wetu, rangi yetu hii tunaionea aibu, Tunaonea aibu hata kujitambulisha, na ndio maana utakuta watu wengine wa jamii zingine, say wazungu, ukiangalia Waarabu, ukiangalia Wachina, ukiangalia Wahindi, they are proud na ule utamaduni wao. Popote alipo Mchina utajua huyu ni Mchina, popote alipo Mhindi huyu utajua ni Mhindi, popote alipo Mzungu huyu utajua ni Mzungu. Wako proud na ile jamii yao na utamaduni wao, lakini Afrika pekee ni Waafrika tu ndio tunaonea aibu utamaduni wetu, ndio tunaonea aibu Uafrika wetu, ndio tunaonea aibu historia yetu, ndio tunaonea aibu majina yetu pia. Ndio maana tuko busy kutafuta majina ya wazungu, lakini sio majina ya kwetu ya Kiafrika. Yaani mimi naweza nikafika mahali kujitambulisha, mimi majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, lakini nitatafuta kwa sababu mimi na majina manne, Isaya Benson Gabriel Mwakilembe, lakini nitajitambulisha haya majina matatu kwa sababu yamekaa kizungu haya, Isaya Benson Gabriel. Sasa wewe asili yako ni wapi? Maana jina lako utakapolitaja ndipo tutakapojua asili yako wewe ni mtu wa wapi. Nikitaja tu Mwakilembe utaja Mbeya hii, Mbeya moja hii. Mtu mwingine akitaja tu labda mimi naitwa labda Godson Aikaeli Mushi. Huyu Moshi huyu. Mimi naitwa labda Unajua kuna majina yale, zile asili za yale majina, lakini tunayaonea aibu ni kwa sababu ndivyo ukoloni ulivyotuharibu. Kwa hiyo tunapopata wakombozi wanaokuja kuleta mambo kama haya, inakuwa tunajiona kweli. Na hata ukisikia jina lenyewe Traore, unajua kabisa huyu sio mzungu huyu. Unajua huyu lazima majina haya ni ya West Africa, Afrika Magharibi kule. Kwa ndio maana huwa tunajivunia, na ndio maana nimedumu siku zote katika UKUU wa Mwafrika kumwelezea Ibrahim Traore ambaye ndio alama, akifuata yale maono ya wazee wetu akina Comrade John Joseph Magufuli, wakifuata yale maono ya kina Comrade Julius Kambarage Nyerere, wakina Comrade Colonel Muammar Gaddafi, wakifuata yale, unajua nafikiri unanielewa nikisema hivi. Kwa ndio maana huwa hatuachi kumuongelea Captain Ibrahim Traore pamoja na ujasiri anaofanya kupitia haya anayoyafanya. Unajua inahitaji moyo sana kumbishia Donald Trump ambaye huyu tunamuita ni rais wa dunia, ambapo urais wa dunia ni amejipa na Marekani wamejipa. Hiyo ni kujitambua, ndicho nilichokuwa nimekiongea hapa, kujitambua. Maana usipojitambua wengine wanaojitambua watakutumia vizuri, wewe usijitambua. Maana energy yako itakuwa ile tunaita low vibration. Energy yako itakuwa ni low vibration ambayo ina attract watu wengine kuja kukukanyaga, kwa sababu si haujitambui, haujijui. Hata kwenye maisha tu haya ya kawaida, wewe kama unaonekana kama uko available kwa kila mtu, it means kuwa ile katika ulimwengu sasa, hiyo global, yani energy yako itatuma mawimbi kwa watu kuwa huyu yuko available, kwa hiyo itawafanya watu wengine waje kukukanyaga. Ndicho ambacho Afrika tumekuwa tuko hivyo, maana ile energy yetu ni low vibration, ina vibrate kwenye low frequencies, ambazo hizo sasa frequency ndizo zinazotuma zina send signal kwa mataifa mengine kuwa kuna watu hapa wa kukanyaga. Lakini Ibrahim Traore akasema hapana, hii haikubaliki, na ndio maana unaona mwamba anafanya vizuri sana. Leo hii amemgomea Donald Trump, wakati viongozi wengine wa Afrika wako busy hasa kujipanga kusafiri kwenda huko New York, waende wakakutane na Rais Trump. Lakini yeye Ibrahim Traore amesema hapana, sisi tunaandaa mkutano wetu hapa, mkija wewe Trump, ukija huku kwenye mkutano na sisi mwezi wa 8 tunakuja, lakini ukiacha kuja huku basi usitegemee sisi kutuona huku. Na ndivyo inavyotakiwa. Jiamini, tujiamini wa Afrika. Mungu ametupendelea, ametupa rasilimali za kueleweka. Na sasa hivi tuna ushirika mzuri na mataifa ambayo sio mataifa kandamizi kama mataifa ya huku mashariki, Urusi, China. Ingawa watu wengine wanatafsiri kuwa haya na yenyewe yanataka kutunyonya tu. No, tuna terms ambazo tumeziweka. Kwa nini watunyonye wakati tuna mikataba tuliyoiweka? Bwana, tutafanya kazi lakini 1 2 3. Ni hivyo tu. Simamia mkataba vizuri, watakunyonyaje? Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo mambo yalivyo hivyo. Nimefurahi sana kuhusiana na Captain Ibrahim Traore. Asanteni sana.